Na mtazamaji, katika siku za hivi majuzi kumekuwa na mdahalo humu nchini kuhusiana na uhuru wa idara ya mahakama katika nchi yetu ya Kenya, hususan kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo idara hii imeweza kufanya hivi karibuni kabisa, maamuzi kuhusiana na mswada wa BBI, na ndio swala ambalo tunataka kuweza kuangazia siku ya leo kwenye kipindi Mwanga UONGOZINI katika runinga ya MBCI, na kutusaidia sana kuweza kuangazia swala hili kwa kina zaidi, kwenye studio ninaye wakili Getanda. Karibu sana wakili, na shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante sana Bwana Mangijo.
Naam.
Kwa majina vile mmesikia, mi naitwa Marube Charles Getanda, ni wakili na ni mkaaji wa Nakuru hapa town.
Naam. Asante sana. Na natumai watazamaji wanasubiri sana kuweza kutusaidia kujua, je, uhuru na idara ya mahakama imeweza kufikia wapi, na najua utakuwa msaada sana. Lakini kabla ya hapo, mtazamaji, kwanza mwenzetu Paul Kagi yuko gangari kabisa kuweza kutupatia muktadha wa mada yetu siku ya leo. Paul Kagi, kazi kwako.
Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika makala ya wiki hii ya kipindi cha Mwanga UONGOZINI. Kama kawaida, tukiangazia masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe pamoja na taifa letu la Kenya. Leo tunaangazia kuhusu uhuru wa mahakama, na tunapozungumza kuhusu uhuru wa mahakama ni mahali ambapo mahakama inahitaji kuwa na ule uwezo wa kufanya kazi yake bila kuingiliwa na mtu yeyote. Katika majuma kadhaa yamepita nimezungumzia kuhusiana na swala pia la mihimili mitatu ya serikali ambayo ni serikali ya kitaifa pamoja na bunge na mahakama. Na tunapozungumza kuhusu uhuru wa mahakama, mpenzi mtazamaji, mahakama hayapaswi kuingiliwa na mtu yeyote, iwe ni mtu binafsi au taasisi yote ile, haipaswi kuingiliwa katika kazi yake. Jambo la pili, uhuru wa mahakama umo katika sehemu ya 10 ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo ukienda katika sehemu hiyo utapata kwamba uhuru wa Kenya umeelezwa vizuri zaidi kuhusiana na mambo ya mahakama. Pia mahakama ambayo tuko nayo sasa yanaongozwa na jaji mkuu. Huyo ndiye afisa wa ngazi ya juu ambaye anasimamia idara ya mahakama. Na shughuli za kila siku katika mahakama huratibiwa na mtu ambaye anaitwa msajili wa mahakama ama registrar, judicial registrar. Yeye ndiye ambaye anaratibu kila kitu, kupanga kazi pale, kupanga mambo yote, mawasiliano. Yeye ndiye karani wa mahakama ambaye tunamuita kwa lugha ya pale msajili wa mahakama. Na hapa niko na picha ambayo inaonyesha vile ambavyo mahakama zetu zilivyo. Nianze upande wa juu, mahala ambapo mahakama ya juu zaidi inaitwa Supreme Court. Hii ndio mahakama ya juu. Alafu kitoka pale unakuja mahakama ya rufaa au Court of Appeal ambayo ndio hii hapa. Na chini ya Court of Appeal kuko na mahakama kuu au High Court, na katika High Court kuna branches mbili. Hapo utapata kwamba kuna mahakama moja ambayo inaitwa Employment and Labor Relations ambayo inahusika na mambo ya uajiri. Kama kuna tatizo na mambo ya uajiri unakuja Employment and Labor Relations Court. Baadaye unakuja Environment and Land Courts. Hapa ndo mahakama ambayo inashughulikia mambo ya mazingira na mizozo ya ardhi. Chini ya High Court tuna yale mahakama ya chini ambayo ni subordinate courts. Pale utapata kuna Magistrate Court na vile vile kuko na ambayo tunaita mahakama ya hakimu. Hapa kuko na Kadhi Court na vile vile Court of Martial ambayo inahusika na kesi za wanajeshi. Hapa pia katika kando ya hii ya chini kuko na Tribunal Court. Tribunal Court ni mahakama spesheli ambayo inabuniwa labda kuangazia swala fulani ambalo haliwezi likaja katika mahakama ambayo nimetaja. Na nikimalizia katika sehemu hii ni kwamba sehemu zenye uhuru ama zinahitajika uhuru wa mahakama, ya kwanza ni uteuzi wa na kupandisha vyeo majaji. Wakati tunateua majaji ama kuwapandisha vyeo, lazima kuwe kuna uhuru wa kufanya kazi hiyo. Pia ulinzi wa kazi ya majaji ambao kwa Kiingereza tunasema ni tenure. Lazima jaji anapofanya kazi yake muda ambao anatakikana kuhudumu uwe unalindwa vizuri zaidi bila kuingiliwa. Pia uhuru katika mambo ya pesa, bajeti ya mahakama, lazima kuwe kuna bajeti ambayo haina mwingilio. Njia za kuwapa nidhamu majaji, kwa mfano kama jaji amekosea, lazima kuwe kuna uhuru wa kuweza kumpatia nidhamu kulingana na katiba. Pia utendakazi wa maafisa wa mahakama, kwa sababu ni wengi, kuna makarani na wale wengine, lazima kuwe wanapewa nafasi ya kuweza kufanya kazi yao kwa uhuru. Huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya sehemu hii ya Mwanga UONGOZINI. Mpenzi mtazamaji, nitakapokuwa nikirudi basi katika sehemu hii nitakuja na sehemu ya viongozi tajika, leo tukimwangazia aliyekuwa jaji mkuu au jaji mstaafu David Maraga. Kwa sasa kwa Mangijo Mola, nitarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, shukrani sana Paul Kagi kwa kutupatia muktadha mufti kabisa kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo. Kumbuka mtazamaji, unaweza kuungana nasi vile vile kupitia mitandao ya kijamii Twitter na vile vile mtandao wa Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga UONGOZINI, na moja kwa moja unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na mwakili, kama nilivyokuwa tu tumesema, ni mdahalo ambao umeendelea kugonga vichwa vya habari na vile vile Wakenya wengi sana wanazungumzia, je, idara ya mahakama imeweza kujiimarisha katika swala nzima la kuweza kuwa na ule uhuru wake, hususan kutokana na baadhi tu ya maamuzi ambayo tumeona yakiweza kufanywa hivi majuzi kabisa, maamuzi kuhusiana na swala nzima la BBI. Sijui unachukulia vipi swala hili?
Unajua Kenya tulipata uhuru miaka mingi imepita, nafikiri saa hii tumemaliza miaka 53, na vile mahakama ilianza kufanya kazi yake kati kuanzia tulipopokea uhuru, there was a lot of independence of the judiciary. Lakini vile our leaders waliingia uongozini, ndio tuko na three arms of the government, tuko na mahakama, tuko na ofisi ya rais na cabinet, tuko na parliament. Hizo idara ziko independent, kila ofisi inafanya kazi ikiwa na uhuru wake. Lakini vile tumeshuhudia Kenya, those of us who can recall, miaka iliyopita koti imekuwa ikiingiliwa sana. Lakini tukiangalia vile tumepata constitution mpya ya 2010, tunajaribu tukiangalia, tumeona wale wameingia majaji wanafanya kazi yenyewe imekuwa inakubalika, wamesumbuliwa sumbuliwa kidogo kidogo, lakini wakati huu saa hii kulingana na elections vile zilitokea mwaka wa 2017, vile tumeshuhudia idara ya mahakama imeanza kuchukua msimamo mkali sana kulingana na kisheria, na wale wanataka kuingilia inaonekana dalili iko imeanza kuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia Wakenya wengi saa hii watu wamekuwa macho.
Naam.
Tunaelewa idara ya mahakama iko independent, bunge iko nayo independent, tukiangalia na executive nayo iko independent vile inafanya kazi yake, lakini hizi idara tatu huwa zinasaidiana. Hakuna yenye tunaweza sema iko juu, yani iko na above the law kuliko ingine. Zote ziko sawa vile zinafanya kazi. Kwa Kiingereza tunasema zinakuwa na checks and balances.
Right.
Checks and balances inamaanisha ya kwamba bunge ikipitisha sheria, ikiwa haijafuata ile sheria inahitajika, mtu akienda kotini, kazi ya koti ni kuangalia kama sheria imefuatwa, na itasema ikiwa mswada umepitishwa, bunge haikufuata sheria, hiyo mswada itatupiliwa mbali. Tukirudi kwa bunge, kazi yake hasa nayo pia inastahili kuangalia executive vile inafanya kazi. For example, tunashuhudia rais akichagua, akifanya appointment zake, approval huwa zinapitia parliament, lakini tukiangalia Kenya siku hizi parliament haina ile independence, mtu anaweza sema iko na uamuzi wake pekee, lakini kuna influence fulani fulani inatoka kwa some quarters, so haifanyi kazi yake mzuri, na hiyo imetokana kwa executive. Lakini siku hizi tukiangalia executive kuingilia judiciary imekuwa mambo ngumu. Kila Mkenya anajua ile kitu rais alisema siku moja, "We shall revisit." Hiyo revisiting, nafikiri saa hii Wakenya wameona ni nini inamaanisha na tunaelewa.
Naam. Kwa hivyo wakili, unavyosema, labda kiwango ambacho labda mahakama imeweza kuwafikia ama kuweza kuimarika katika uhuru huu ni kutokana na nini hasa, ama ni kutokana na vipenge vipi ambavyo viko kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010?
Tukiangalia katiba ya Kenya, uhuru wa mahakama imewekwa katika kipengele namba 160. Hapo ndio imeelezewa ya kwamba mahakama ikifanya kazi yake haistahili kufuata directions kutoka kwa mtu mwingine ama any interference. Wako na uhuru, na ndio maana inatakikana wale watu wanachaguliwa kuwa mahakimu ama majaji wawe watu wamesoma, right? Na wao watu wale wenye integrity, yani ile tunasema beyond reproach. Na kwa saizi tukiangalia Kenya, wale wamechaguliwa na wale wanafanya kazi kwa High Court na Court of Appeal and even the Supreme Court, wengi wamesoma, wengi wameelewa sheria Ndio maana tunaona ile msimamo inachukuliwa, wanachukua hiyo msimamo kwa sababu ya sheria vile imewekwa na protection yao ama ngao yao imewekwa kwa kipengele namba 160 on the independence of the judiciary. And I think hiyo saa hii mimi naweza sema kwa maoni yangu, Uhuru kama president, rais wa Kenya na Raila Amolo Odinga kama opposition leader wameanza kuona ile msimamo inachukuliwa na kotini.
Naam. Naam.
Na hiyo ni mzuri kwa sababu tumeanza kuwa na imani. Mtu ukipeleka kesi kotini saa hii tumeona kitu chochote parliament ikifanya hivi ama executive, watu wako kotini na huwezi zuia mtu kwenda kotini, na ile uamuzi inatolewa na koti, watu wanaona hapa kuna ukweli.
Naam. Naam. Na swala Swala ambalo umesema ni nzuri sana, wakati ambapo tulikuwa mwaka 2017 alivyosema rais ya kwamba wangerejelea ama hiyo kurevisit uamuzi ambao uliweza kufanywa na watu wengi sana na taifa wakaona ni kana kwamba ilikaa ni kama kutishia mahakama.
Yes. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Yes.
Lakini hivi majuzi, wakili, vile vile tumeona baada ya maamuzi haya kuhusiana na swala nzima la BBI ambao wengi walichukulia kana kwamba ni ajenda ya serikali, tumeona viongozi wakiwa na wamejitokeza ni kana kwamba wanaheshimu hiyo amri ya mahakama.
Yes.
Hatujaona ile kukashifu na ile lugha ambayo tunaweza tukasema ni kali sana kutokana kwa viongozi, inaashiria nini?
Yes. Mimi vile nimeona Wakenya wameamuka, watu wamesoma, watu wanaelewa sheria, watu wameelewa kazi ya koti ni nini, na ile uamuzi imetolewa na koti, na mtu akiangalia, ona vile kesi zimekuwa za BBI kotini, hata Supreme Court, mwenye ameenda hapo ako na wakili wake. Hao mawakili ni watu wengine wako na ujuzi na wanaelewa sheria. So akitoa maoni hii kesi, hakuna haja ya kupeleka kotini ama hakuna haja ya kwenda Court of Appeal ama Supreme Court, kwa sababu matokeo tumeona na sababu zimeeleweka, huwezi shinda. Uhuru wa mahakama imeanza kuonekana na kila idara sasa saa hii inajaribu kujitetea. Unajua tukiangalia miaka yenye imepita kuna evolution inaendelea, changes have to take place. Yes.
Na wakili, kuna kitu ambacho umetaja ambacho vilevile kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakizungumzia ya kwamba wakati ambapo labda mahakama walifanya kwa mfano kama maamuzi haya ya BBI wakaweza labda kuangalia kwa mujibu wa sheria, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanahoja kwamba wangeweza vilevile kuleta ile taswira ya vile ambavyo hali ya kisiasa ilivyo nchini.
Yes.
Kuna wengi ambao wanakosoa maamuzi wakisema ya kwamba ingawaji idara ya mahakama ina uhuru wake, lakini kuna ile taswira ambayo ni kubwa sana ambayo hawakuweza kuiangazia.
High Court haikuamua ya kwamba ile kitu Raila na His Excellency walianza kufanyia katiba marekebisho ni makosa. Ile makosa walifanya ni ile procedure walifuata. Procedure ya kufanyia katiba mabadiliko ya Kenya imepeanwa katika kifungu namba 255 ya katiba ya Kenya, imeelezea vile marekebisho ya katiba itafanywa. 256, 257 zimetoa mwelekeo. Na hiyo mwelekeo nikiguzia kidogo, tuko na njia mbili za kufanya marekebisho ya katiba ya Kenya. Kwanza tunaweza tumia parliament.
Naam.
Bill itengenezwe ikiwa approved by both houses, right? Alafu ndio tuende kwa referendum. Hawakufanya hivyo. Pili, kuna hii nyingine inaitwa kwa kizungu popular initiative.
Naam.
Hii popular initiative inafanywa na wananchi. Sasa inastahili mwenye anaanza hiyo initiative achukue signature zaidi ya watu milioni 1, right? Ndio waanze mchakato wa kufanya nini? Wa kufanya marekebisho. Lakini sasa vile ilionekana, and it's very clear, hii mchakato ilianzishwa na rais na Raila.
Naam.
Sasa rais, ile makosa watu wengine tukiangalia vile ilionekana, yes, angeanzisha hiyo kama mwananchi, lakini alikuwa anatumia ofisi yake kufanya nini?
Naam. Yeah.
Kuanza hiyo mchakato wa kufanya marekebisho, na hapo ndio High Court ilikosoa.
Na mwakili, nataka tuweze kuchukua pumziko la muda mfupi, lakini tutakaporejea vile vile kutokana na utofauti ama kuna ile tunaweza tukasema wengine wamekuwa wakihisi ya kwamba labda kuna ile bad blood kati ya ofisi ya rais na vile vile idara ya mahakama.
Yes. Yes.
Kuna baadhi ambao wanafikiria kwamba kuna uwezekano labda mahakama naye imeweza kutumia nafasi yake na vile vile position yake labda kuweza kulipiza kisasi, na ndio maana labda wamekuja na maamuzi kama haya. Kuna wale ambao vile vile wamekuwa wakisema kwamba tuko katika Sehemu ambayo wanaita judicial activism. Na ningependa uweze kuangazia masuala haya tukaporejea kutoka kwenye pumziko la muda mfupi. Mpenzi mtazamaji, niko na wakili MC Getanda kutusaidia tu kuweza kuangazia uhuru wa idara ya mahakama katika nchi yetu ya Kenya, hususan kuhusiana na maamuzi ambayo yameweza kufanywa katika siku za hivi majuzi na hata tunapoelekea katika mwaka 2022. Je, hali ya idara ya mahakama iko namna gani, tukijua kwamba ni kiungo muhimu sana katika asasi za serikali kwenye shughuli zinazoendeshwa humu nchini? Tunarejea baada ya muda usio mrefu, usicheze mbali.